Hana mtoto wowote huko, alizala watoto wanne na wote walikufa. Magonjwa alianza ni muda mrefu, mwenyewe alianza magonjwa. Kama alikuwa anashikilia watoto wako dishi wenyewe walikufaka, magonjwa ikatoshea, magonjwa ya tansho ndio yenyewe ilikuja. Na hivi wenyewe viko hapa, anakaa saa moja anakaa anapoteza fahamu.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Yeah, good morning ladies and gentlemen, popote ulipo. Mimi nazungumza hapa naitwa Dan Official. Nyuma ya kamera yupo Chucks bana. Bana, mtaa kwa mtaa tunatembelea wagonjwa ambao sasa hivi walikuwa hospitali na sasa hivi wapo nyumbani. Na hapa kama unavyoona ni bibi yake na Cecile, tumekuja ili kuweza kujua maendeleo yake kuanzia kipindi ambacho tulikuja kutoa misaada tuliweza kuifikisha sisi kama Sadi TV, na pia tena bibi huyo huyo ambaye alikuwa akiishi naye, kama unavyomuona anatumia dawa muda wowote. Sasa hivi ni mgonjwa sana, na mama yetu ambaye unamuona hapa ndo mtu ambaye anaishi naye hapa hapa nyumbani kwao na Cecile. Na tumesema kwamba sisi kama Sadi TV hatuwezi kuwaacha kwa sababu ni watu wetu wa karibu, muda wote na saa yoyote lazima tuwatembelee, na tusipoteze muda, ngoja tuweze kusogeza meki zetu ili kuweza kujua mengi zaidi. Mama, shikamoo.
Marhaba.
Endeleaje na hali?
Hatuna vya kuendelea, mgonjwa anaumwa tu.
Mgonjwa anaumwa. Ya, ningependa kwanza kujua maendeleo kwanza ya familia yako. Wewe unaitwa nani na unapatikana wapi na una watoto wangapi?
Mimi naitwa Antoinette Kioti. Naishi PD 7 kwa 2.
7 kwa 2. Ya, umebahatika kupata watoto wangapi kwenye familia yako?
Watoto 6.
Watoto 6. Ya, na hapa tumeona kwamba upo karibu na bibi yetu, sijui wewe ni nani yake?
Mwenyewe niko karibu na nani?
Bibi yetu huyo hapo, sijui wewe ni nani yake?
Huyu ni mama yangu.
Ni mama yako? Mama yako mzazi kabisa?
Mama yangu, ina maana ni mama yangu mkwe. Mwenyewe niko naye.
Na kwa nini sasa asiishi na watoto wake wa damu, hajaishi na mtoto ambaye labda ulikuwa ni mkwe wake, hadi sasa hivi si mkwe wake?
Hana mtoto wowote huko, alizala watoto wanne na wote walikufa.
Na wote wakafa. Pole sana kwa hiyo.
Nimeshapo.
Basi sawa, tusiingilie sana huko kwa sababu labda tunaweza tukamletea majonzi makubwa kufikiria watoto wake. Na umeshasema kwamba labda watoto washakufa, kwa hiyo hakuna msaada wowote ambaye anaweza akaupata. Vipi kuhusiana kwanza na magonjwa yake, yalianza lini na hadi sasa hivi ni miezi mingapi au siku ngapi?
Magonjwa alianza ni muda mrefu, mwenyewe alianza magonjwa. Kama alikuwa anashikilia watoto wako dishi wenyewe walikufaka, magonjwa ikatoshea, magonjwa ya tansho ndio yenyewe ilikuja. Na hivi wenyewe viko hapa, anakaa saa moja anakaa anapoteza fahamu. Mpaka akatokea akalazwa. Tulifanya wiki mbili tuko hospitali. Nalipewa vidonge mwenyewe alipewa, tukaona hakuna muda wa kukaa naye, akatoka. Na dishi wenyewe yuko hapa, hana msaada wowote ule wa kumsaidia. Iko hapa tu. Tunabangaiza, labda tukipokea tunauzisha umoja wa unga, anapata vidonge. Na inabidi kila saa akunywe vidonge. Ndio maana tuko naye. Kula ni shida. Inabidi kila saa aanze kula, lakini huduma wa kupata vyakula hatuna.
Kuhusu chakula ambacho labda anatumia chakula gani?
Tumbutumbu ya nyama, nyembese, unga wa muogo ndio venye anakula, ndizi.
Labda akitumia chakula kingine, labda unga huu wa mahindi, huwa anaishije? Yani labda kwa tumbo yake, kwa mapokezi ya chakula.
Aha, unga wa mahindi hauli. Anatumia ule wa muogo. Mkikosa hivi mnanunulia mandizi, mnampigia anakula. Hivyo hivyo mpaka vichangiwe na tomate na vitunguu.
Na kuhusu labda familia, kwa jinsi labda mnavyoishi hapa, je, washatoa msaada wowote labda?
Hakuna msaada wowote ule wenyewe tumeshapata. Tuko tunaishi hapa tu. Hatuyapata msaada. Msaada tutapata kwa nani? Msaada unatoka kwa mtoto wako, lakini hao wote watoto wa kutoa msaada hawapo.
Aisee. Na kuhusu ikiwa kwamba labda hapati msaada, na tukija tukiangalia miguu yake imevimba, miguu yake kuvimba hivyo inatokana na nini?
Inatokana na kukosa matibabu na kukosa kula. Akule vitu vyenye anastahili yale. Inabidi miguu imeshaanza vimba na macho inalamuka yote inavimba, hana msaada. Msaada atapata wapi? Anaweza kupata msaada apelekwe kule kwenye matibabu, labda anaweza pata msaada, lakini hakuna nda. Ndio maana tunamuweka weka hapo tu.
Asante sana jamani, tupo mbele zako kwa kukuomba msaada wowote ambao labda unaweza ukajisikia kuweza kumsaidia bibi yetu. Bibi yetu bana na matatizo na watoto wote washamtoka. Alizaa watoto wanne na baada ya watoto wanne hakuna hata mmoja ambaye yupo naye. Sasa hivi anaishi na wajukuu tu wawili hapa nyumbani, na ndugu yetu Cecile ndo mjukuu wake mwingine ambaye yupo naye hapa. Na kama unavyoona Cecile mwenyewe anahitaji kusaidiwa. Pia bibi mtu ambaye anaishi nao ndo huyo tena anaanza kuugua. Kwa hiyo kwa yoyote ule ambaye ana moyo wa huruma basi aweze kutusaidia kwa chochote kile ambacho atakachokipata kitaweza kufika sehemu husika. Sisi kama Sadi TV tunakuja mbele zako na kuweza kukuomba. Na mumefikia wapi sasa labda kuhusiana na matibabu, labda kwa dawa ambazo anazitumia mnaona maendeleo yake yakoje?
Akianza kuhudumia dawa anaweza kuwa afadhali. Akishapata dawa tu atakuwa afadhali, lakini iko hivi kwa sababu apate matibabu. Kama kuna uwezekano wa matibabu anaweza kuwa afadhali. Kwa sababu yeye mwenyewe iko hapa, ndio mwenyewe anabeba nani? Anabeba Kisila, kumuogesha, akinyamba, kufua, kufanya vitu vyote vya Kisile ni yeye. Na dishi vyenyewe yuko hapa. Ina maana hapo tunaumia, hakuna msaada wowote ule. Naona tuko na msaada hapo, hamna msaada tutaupata kwa nani? Yeye mwenyewe unyanyue, umuweke nje, umuogeshe, akinyamba utoe na vya Kisile moja kwa moja. Sasa tutakuwa wageni wa nani? Ndio maana wenyewe tuko hapa tunaomba msaada, wale wenyewe wanajisikia watusaidie msaada. Sawa.
Na kwa jinsi wewe unavyoona labda amepooza miguu au vipi?
Miguu si inavimba?
Miguu imevimba haijapooza.
Haiyapooza, inavimba.
Asante sana kwa muda wako, na imani tukipata msaada basi tutaweza kuuleta.
Sawa, nashukuru.
Asante. Bana, sisi kama Sadi TV tumesema kwamba tunatembea mtaa kwa mtaa ili kuweza kujua magonjwa ambayo yanawakabili ndugu zetu, na ikiwa kwamba labda utaguswa na hili uweze kutoa msaada wako ni 0747 87 99 97. Msaada wako ukifika basi utaweza kufikishwa sehemu husika. Ulikuwa nami Sauti ya Nyumbani Dan Official. Nyuma ya kamera yupo Chaksi bana, ndo anasababisha skrini za Sadi TV zinakuwa zimeng'aa. Bana, tukutane kwenye kipindi kijacho. Chao.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.